Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Asante sana. Habari za asubuhi, mtangazaji na mwandishi wa habari. Kwa ujumla ni kwamba tunajua mazingira ambayo timu ipo, sio nafasi nzuri kwa upande wetu, na tunajua pia kwamba ni hali ambayo hamna mtu katika anayehusika na klabu yetu pendwa ya Namungo anaifurahia, sio wachezaji, sio benchi la ufundi, sio viongozi na sasa sio mashabiki. Lakini ni wakati ambao inabidi tuungane kwa pamoja, tuweze kujaribu kutoka kujinasua katika hali ambayo tuliokuwepo. Ndiyo, kesho tunatambua kwamba ni mchezo mgumu, tunacheza dhidi ya Azam. Katika mchezo wao wa mwisho walipoteza mchezo wao dhidi ya Yanga, kwa hiyo tunajua watakuja na nguvu za ziada, lakini pia na sisi katika jitihada zetu za kuweza kujikwamua kule tulipo, tunatambua kwamba ni mchezo muhimu, na kwa sasa inabidi tuanze kuangalia mechi, win your next game, shinda mchezo unaofuata, shinda mchezo unaofuata, wakati bado tunajaribu kutafuta suluhisho la kujiondoa katika nafasi ambayo tuliokuwepo kwa sasa. Kwa ujumla, ndiyo mtazamo wetu kuelekea mchezo wetu wa kesho. Kadri iwezekanavyo mawazo yetu ni kuweza kushinda mchezo unaofuata.
Swali kwa mwalimu, karibu.
Mwalimu, kuondoka kwa mwalimu mkuu Cedric Kaze, unaenda kukutana na timu ambayo ni title contender kwenye ligi kuu, inaenda kuathiri kiasi gani mchezo wa kesho?
Ndiyo, tunatambua kwamba Azam ni moja ya title contenders kama ulivyosema, na hali ambayo tuliokuwepo nayo, kama nilivyosema hapo awali, ni swala la kuchukua mchezo mmoja baada ya mwingine. That is the best way ambao tunaweza kwenda mbele. Ndiyo, ni wana timu nzuri Azam, wana timu nzuri, hilo halipingiki, wana wachezaji wenye ubora. Lakini kitu kimoja ambacho naamini ni kwamba na sisi tuna wachezaji wazuri ambao wanaweza kukabiliana na Azam. Swala la hali ambayo ipo kwa sasa haimaanishi kwamba sisi hatuna timu nzuri au wachezaji wetu ghafla wamekuwa wabaya. Ni kitu ambacho kinatokea katika mchezo wa mpira. Kikubwa ni fikra zetu sasa tunazielekeza vipi kuhakikisha kwamba yale matatizo ambayo tunayapitia tunakuwa na mawazo chanya ya kufikiria kwamba ni sehemu ambayo tunaweza kuitatua. Haya ni mapito, lakini tuna nyenzo za kuweza kutatua hii hali ambayo tuko nayo.
Swali kwa mwalimu.
Michezo sita, mpoteza mitatu, mkienda sare michezo mitatu. Kama wana Namungo wamekata tamaa na nyinyi, neno lolote la kuwapa faraja kuelekea mchezo wa kesho na michezo ijayo?
Nafikiri kikubwa ni kwamba ligi ndio kwanza mechi ya sita. Sawa, hatuwezi kubadilisha ukweli ni kwamba mechi sita sisi hatujapata ushindi. Hicho ni kitu ambacho hatuwezi kubadilisha, na tunatambua kwamba kwa upande wetu kama mashabiki haiwafurahishi na haifurahishi mtu yoyote, lakini bado kuna mechi 24 ambazo zipo mbele, tunaweza kubadilisha hali iliyokuwepo. Ndio maana nasema cha muhimu kwa sisi kama sasa hivi ni kusema kwamba we look one match at a time, mechi moja baada ya nyingine. Hicho ndo ambacho tunaweza kukifanya kwa sasa. Kwa hiyo kama kuna lolote ambalo naweza kusema kwa kuelekea kwa mashabiki wetu ni kwamba tusikate tamaa. Sisi hatujakata tamaa, tuna imani kabisa kwamba hii hali tunaweza kuibadilisha. Tunao wachezaji ambao wana uwezo wa kuweza kubadilisha hii hapa. Uongozi wanaweza kutupa backing ambayo ya kutosha kuweza kufanya hivyo. Sasa ni muhimu na wao kutokukata tamaa, kwa sababu wao ndio wanatutia nguvu sisi. Kwa ujumla, kiufupi tu ni kwamba hatujakata tamaa na tuna imani kabisa kwamba tunaweza kutoka hapa tulipo.
Asante mwalimu, tumeeleweka vyema. Sasa nafasi ya mchezaji simama. Frank, vipi, uko sawa?
Niko sawa.
Maandalizi Sasa hayo maandalizi yalikuwa fresh, waeleze wapenzi wa soka kesho ni kitu gani ambacho kitu gani kipya tuseme, kwa sababu ni mchezo mkubwa kesho, ni mchezo wenye ushindani, ni mchezo ambao una ugumu ndani yake na ni mchezo mkubwa wenye ushawishi.
yako fresh.
Kwa upande wenu ni kitu gani ambacho mtaletea fans pamoja na wapenzi wa soka watambue kwamba huu ni mchezo muhimu na wa kipekee?
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumeamka salama. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri. Tumefuata maelekezo ya mwalimu. Akatupa mbinu zote Muhimu kuelekea mechi ya kesho. Najua mechi itakuwa ni ngumu. Azam wakiwa nyumbani wanakuwa wako vizuri, kama unavyojua hawajawahi kufungwa nyumbani. Kwa hiyo tunalitambua hilo. Sisi kama wachezaji tumekaa kwa pamoja, matokeo hayajaturidhisha hivi karibuni, lakini tulikaa kwa pamoja tukaambizana mechi ya kesho ni muhimu. Kwa hiyo tunajua Azam ni timu nzuri, wana wachezaji wazuri, pia sisi ni timu nzuri na tuna wachezaji wazuri. Kwa hiyo yote atakuwa vizuri uwanjani, nadhani ataibuka na ushindi. Najua mechi ni ngumu, lakini tunaendelea kuomba Mungu kupambana kuelekea mechi ya kesho tuweze kufanya vizuri.
Kuna swali kwa mchezaji? Karibu.
Mnaingia kwenye mchezo wa kesho mkiwa na pressure ya kuhitaji matokeo ya alama tatu. Kama wachezaji mmejipanga kiasi gani kwenye kuiondoa hii pressure, kwa sababu tunajua pressure ikiwa kubwa sana lack of concentration inakosekana. Kwa hiyo mnajipangaje kama wachezaji kuendea huu mchezo ili muwe comfortable katika kuyatafuta matokeo ya alama tatu?
Naweza nikasema tumejipanga vizuri kwa sababu tunajua jinsi tulivyo, tuko kwenye hali mbaya. Kwa hiyo tumekaa wenyewe wachezaji, tulikuwa na vikao na wenyewe wachezaji kama wachezaji. Tunajua pressure itakuwa kubwa kwetu. Lakini pia ndo mpira uko hivyo. Mpira ukomavu wako unatokea kwenye pressure kama hizi. Kwa hiyo nadhani sisi pia tuna wakomavu wengi kwenye mpira, wazoefu wapo. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba tutaiendo kuhakikisha tunafanya vizuri. Najua mechi itakuwa ni ngumu, lakini tutapambana kadri ya uwezo wetu.
Okay. Kuna mwenye swali kwa mchezaji? Basi waambie fans wa Namungo kule kesho watakuwa wanaangalia, wengine waliokuwa hapa mjini, kitu gani ambacho expect kutoka kwenu na unawaahidi nini?
Kwa washabiki wetu wa Namungo wasikate tamaa, kama kocha alivyotangulia kusema. Mpira ndio una situation kama hizi. Kwa hiyo wasikate tamaa, sisi bado tuko pamoja na tunajua kabisa kwamba hatujawapa furaha hivi karibuni. Kwa hiyo endelee kutuombea na pipi, na sisi pia hatutowaangusha, tutahakikisha tunafanya vizuri tuweze kutoka kwenye hali tuliokuwa nayo sasa hivi.
Crazy Rocket now available on PMBet.